Naitwa Mchungaji Lupakisyo Mwakobela Mwakasweswe, mkurugenzi wa idara ya vijana, muziki pamoja na chaplainsia katika conference hii ya Mashariki Kati mwa Tanzania au kwa jina lingine ECT. Kwa niaba ya mkurugenzi wa muziki, vijana pamoja na chaplaincy katika Union ya Kusini mwa Tanzania, Pastor Joseph Dizombe, nipo hapa tu kuwaletea kile kinachojiri hapa TasuBa. Tuko hapa TasuBa, mahali ambapo chuo cha sanaa cha taifa ambacho kinawakilisha Afrika Mashariki, kanisa la Waadventista wa Sabato lilikuja na njozi kubwa ya kuwa na kozi ya muziki kwa watu wake, kwa viongozi wa kanisa, waimbishaji, watunzi wa nyimbo, ambao kanisa limekuwa na njozi ya muda mrefu ni kwa namna gani tunaweza tukawasaidia vijana wetu waweze kuwa mahiri waimbishaji, waimbaji, waongozaji wa nyimbo katika makanisa yetu. Baada ya kuona changamoto hii kubwa ndani ya kanisa, kanisa likaja na wazo kubwa chini ya uongozi wa Pastor Joseph Dizombe. Kamati iliridhia, kamati kuu ya Union, kuwa na kozi maalumu ya kufundisha muziki kwa falsafa ya Kikristo. Na sisi kama Waadventista wa Sabato tunaingia hapo ili tuweze kuwasaidia waumini wetu waweze kujua namna ya kuimba, namna ya kutunga, namna ya kuimbisha wimbo kutokana na falsafa sisi kama ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Falsafa hii ni ile ambayo tunaamini kwamba kila Mkristo, kila muumini anaweza akaendesha ibada ya muziki kulingana na maandiko matakatifu yanavyotupasa. Kuna falsafa nyingi za uimbaji, lakini sisi kama Wakristo na Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba neno la Mungu linafundisha namna ya kuendesha ibada za muziki ambazo ni za Kikristo zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa tuna awamu kama ya 8 hivi tangu tumeanza zoezi hili la kuwaleta watu hapa katika eneo hili la TasuBa. Kwa nini tuko TasuBa? Ni kwa sababu kanisa limefanya ushirikiano na chuo hiki ili tuweze kusaidiwa wataalamu katika ufundishaji wa muziki ambao ni wa kitaaluma zaidi. Na sisi kama kanisa tuko hapa kufundisha falsafa namna ya kumwimbia Mungu. Kwa hiyo tuko hapa tukishirikiana na serikali ili kusaidia vijana wetu, kusaidia kanisa letu. Na waliohitajika kuwepo hapa ni wachungaji, na tumekuwa na wachungaji wengi ambao wamekwisha pita hapa, wazee wa makanisa, viongozi wa kwaya, waimbishaji, wapiga vinanda na kila mtu ambaye ana hobi ya muziki. Kwa kweli tumebarikiwa mpaka sasa ni zaidi ya watu 200 na kitu ambao tayari wamekwisha pita katika eneo hili wakiwa katika mikono salama ya serikali pamoja na kanisa. Mwisho, vijana hawa wanapewa cheti cha serikali ambacho kinatolewa na TasuBa na kinatolewa cheti kinachotolewa na kanisa, yani kanisa ambalo linawakilishwa na Union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo ni njozi ya kanisa kwamba baada ya miaka kadhaa tuwe na watu waliobobea kuendesha ibada ambayo inatakiwa katika kanisa. Itasikitisha sana kuona kanisa lako mpaka sasa linaendesha ibada ambayo si nzuri, hasa katika swala la uimbaji, upigaji wa vinanda, upigaji wa magitaa, upigaji wa vyombo vyote katika ibada. Je, unamtukuza Mungu? Kwa kupitia taaluma hii ya muziki, kanisa limekuja na njozi kwamba twende shuleni. Tunaamini katika kujifunza, tunaamini katika kufundisha, mtu anaweza kuelewa. Kwa hiyo niwatie moyo wasikilizaji wangu na watazamaji wetu kwamba karibuni mjiunge na chuo hiki kwa malezi makubwa ya muziki. Lakini baada tu ya muda si mrefu, Union yetu ya Kusini mwa Tanzania imekuja na njozi kubwa ya kununua chuo kule Dodoma. Na tayari chuo kimenunuliwa sehemu ile ya Nala, chuo ambacho tunategemea baada tu ya muda si mrefu kozi hizi zitahamia pale pia. Tutakuwa na vyombo, tutakuwa na walimu wale wale, tutakuwa na kila kitu ambacho kitatuhitaji kuendesha muziki na sanaa yote kwa ujumla. Kwa hiyo niwaalike watazamaji wangu, waumini wote mlioko mbali, tunakaribisha madhehebu mbalimbali, tuko nao hapa wa Pentecost, wa Lutheran, madhehebu mbalimbali, kwa sababu hiki ni chuo na hii ni short course. Kwa hiyo tunakutana pamoja, kujifunza pamoja, na imetutia nguvu sana. Kwa hiyo tunaomba wote ambao tunahitaji kuboresha ibada ya nyimbo katika makanisa, tunaweza kuamua na kufanya maamuzi ya kuja hapa. Bei yake ni ndogo sana. Kwa shilingi 300,000 yako utalipia masomo na shilingi 40,000 kwa ajili ya malazi, na package yake inatosha kufanya wewe uweze kujua taaluma hii na tasnia hii ya muziki, na itakusaidia pia kwa wale wa mafundi mitambo wa P.A. System, wanajifunza pia, watajifunza kuandika muziki kwa kompyuta, watajifunza namna ya kuchukua matukio kwa kama ni kamera na video shooting. Tumekuwa na changamoto pia hii. Kwa hiyo ninawaalika wote ambao mna nia ya kuboresha ibada ya muziki katika makanisa yenu, amueni kufanya maamuzi ya kuja TasuBa. Hii ni njozi kubwa ya kanisa ambayo haitasimama. Wengine wanasema ni semina. Hapa hatuna semina, tuna shule. Karibu